Kwa huzuni na simanzi katika boma la Maurice Nabinda aliyeaga dunia tarehe 26 mwezi uliopita akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan baada ya kulemewa na maradhi ya COVID-19. Tofauti na mazishi mengine, haswa kwa mtu mwenye hadhi yake, misa na mazishi hiyo ilichukua chini ya dakika 10, huku shughuli nzima iliyohudhuriwa na watu wachache wa familia yake ikikamilika chini ya nusu saa.
Wherever the body has been handled, to disinfect the hearse, and it has been released back to Nairobi. We have disinfected where the body passed, we have disinfected the grave, and the people who are around the 15 have adhered to the laid down guidelines.
Familia imemwomboleza mwenda zake kama mtu mkarimu ambaye amekuwa wa msaada sana kwao, na hivyo kifo chake ni pigo kubwa kwa jamii.
Alikuwa ni mtu generous, yaani ni mtu anayependa kupeana, sio wa kuchukua. Alikuwa anapenda mtu, alikuwa mtu wa kupeana.
Maafisa wa afya waliohudhuria hafla hiyo walihakikisha kuwa usafi unazingatiwa pakubwa kwa kunyunyiza dawa. Robert Musundi aliongoza shughuli ya mazishi.
Kwa saa hizi tuna consider uchafu wote ambao unatoka kwa yeyote ambaye anatumia hizi vifaa to be hazardous waste, na tunahimiza ihandoliwe, iweze kuchomwa na isitupwe katika taka ya kuchukua uchafu, kwa sababu these are hazardous waste ambayo lazima ihandoliwe in a very careful way.
Kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambazo hadi kufikia sasa hazijaripoti kisa chochote cha maambukizi ya virusi vya homa ya Corona. Changamoto ambazo zinaikumba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ni ukosefu wa vifaa ili kukabiliana na janga la Corona. George Njoroge, K24, saa 1.